Shahidi wa 11, askari wa upelelezi Constable James mwenye umri wa miaka 31 amedai mahakamani kwamba upelelezi uliofanywa na kikosi cha makachero umebaini kwamba aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake walivamia duka la Mohamed Saad, kupiga, kuteka nyara na kuwaweka chini ya ulinzi watu waliokuwa dukani hapo. Katika kesi hiyo ya jinai ya unyang'anyi wa kutumia silaha, mbali na Sabaya mwenye umri miaka 34, wengine ni Sylvester Nyegu mwenye umri miaka 26 na Daniel Mbura mwenye umri miaka 38. Hata hivyo, kabla ya kuanza kutoa ushahidi, washitakiwa walimkataa wakidai kwamba alikuwepo mahakamani akisikiliza ushahidi uliotolewa na mashahidi wengine, lakini mahakama ilitupilia mbali madai hayo, hivyo kuendelea na ushahidi. Akiongozwa na wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka, amedai kwamba ni mpelelezi katika ofisi ya upelelezi mkuu wa upelelezi wilaya ya Arusha OCCID, na katika majukumu yake kituoni hapo amefanya kazi kwa miaka 10. James alidai kwamba Februari 10 mwaka huu mlalamikaji Bakari Msangi alifungua jalada kituoni kuhusu tukio la shambulio la kuudhuru mwili. Askari huyo alidai kuwa alikuwa miongoni mwa wapelelezi katika shauri hilo na alikabidhiwa jalada kutoka kwa OCCID Gwakisa Minga Machi 12 mwaka huu kuanza upelelezi. Constable James alidai kuwa alianza kazi hiyo majira ya saa 11 jioni akiwa ameambatana na OCCID na makachero wengine pamoja na Norman Jasin kwenda kufanya upelelezi katika duka hilo. Amesema katika eneo hilo Norman alifungua duka kwa ajili ya wao kuanza kufanya upelelezi wa tukio hilo, na wakati wakiingia dukani walikuta vitu vikiwa vimesambaratika na pembeni ya kaunta kulikuwa na maji maji na matope ya damu yaliyoganda. Anasema alimuuliza Norman kwamba maji yale yalitoka wapi, akawaeleza kwamba mmoja wa vijana waliokuwa dukani alijikojolea. Pia wakati wakikagua kutaka kupata uhalisia wa tukio hilo kwenye CCTV kamera, walibaini kamera 4 footage zilichezewa. Pia amedai kwamba wakati wakimhoji Norman amewaeleza kwamba Sabaya na walinzi wake waliwashambulia kwa kuwapiga ngumi, mateke na vibao, ndipo walibaini kwamba kuna kitendo cha kijinai kilifanyika dukani hapo. Watu waliopigwa kwenye tukio hilo ni Hajirin Saad, Norman Jasin na Bakari Msangi. Na kwa mujibu wa mhanga mwathirika wa tukio hilo, amesema walipigwa na walinzi wa Sabaya wakishinikizwa kuambiwa sehemu alipokuwa mmiliki wa duka. Pia amedai kwamba walibaini kamera hizo zilichezewa kwa kugeuzwa, kwa kuwa baada ya kuwahoji wahusika waliwaeleza kwamba kamera hizo hazikuwa katika mwelekeo wake wa siku zote. Katika ukachero wangu, kamera hizo hazikuweza kutusaidia katika upelelezi wetu kwa sababu zilikuwa zimechezewa, hivyo tukatafuta ushahidi mwingine, alisema shahidi. Anasema katika upelelezi wake walihoji mashuhuda wa tukio hilo, na baada ya kuwahoji waliandika maelezo wakieleza Februari 9 mwaka huu majira saa 11 kamili za jioni walishuhudia magari matatu yakifika katika eneo la dukani na walishuka watu wapatao 10 akiwemo mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, na waliingia ndani na baadhi walibaki nje na mlango wa duka ulifungwa nusu. Amesema mashuhuda hao walishuhudia baadhi ya watu watatu waliokuwa nje walikuwa wameshika bastola na bunduki kubwa. Kadhalika amedai kwamba Bakari Msangi alipokwenda hospitali ya Mount Meru kutibiwa alipigwa picha mnato na mtaalamu wao akiwa na majeraha, na walizitumia katika kamisheni ya uchunguzi wa kisayansi CFB iliyopo Dar es Salaam kwa ajili ya upelelezi zaidi. Amedai kwamba walipiga picha 5 kama sehemu ya kukamilisha ushahidi na kuithibitishia mahakama kuwa mhanga huyo alipigwa na kushambuliwa. Shahidi huyo aliwasilisha mahakamani picha 5 za mnato na barua kutoka CFB ikionyesha kwamba picha hizo zimefanyiwa kazi katika kamisheni hiyo. Ikionyesha kwamba picha hizo zimefanyiwa kazi katika kamisheni hiyo. Baada ya kupokea majibu hayo, alihakiki picha kama ni zenyewe na ziliambatanishwa katika jalada La mashitaka.